Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Trend story town ni kuhusiana pia na mtu mzima Juma Jux, bado ana trend kwa maana kwamba bado anazungumziwa, na issue ambayo imemfanya aweze kuzungumziwa ama aendelee kuzungumziwa ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo yamekwenda kombo ama yalivunjika kati ya yeye pamoja na Vanessa Mdee ambao walikuwepo kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu. Na kapo ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee, watu wengi sana walikuwa wakimention kwamba ni kati ya kapo bora sana kwa watu ambao walikuwa ni maarufu kwa kipindi ambacho walikuwa wako pamoja. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wakipenda namna ambavyo Jux pamoja na Vanessa walivyokuwa kipindi hicho kabla mapenzi yao hayajavunjika ama kabla hawajaachana rasmi. Sasa wakati issue imeanza kwenda viral kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Juma pamoja na Vanessa Mdee wameachana, watu walikuwa wanaona ni kama utani ama ilikuwa inachukuliwa ni kama pengine ni kiki, kwa sababu baada ya kama wiki moja ama siku chache zilizopita, yani hiyo skendo ilivyoanza, baadaye ikaja ikatoka ngoma ya Jux pamoja na Vanessa Mdee. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanafikiria labda pengine ilikuwa ni tension kwa ajili ya kuweza kupata watu kufuatilia kwamba kuna mzigo mpya ambao unatimba town, lakini kumbe haikuwa kiki na ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni ukweli ama uhalisia wa mambo ambayo yalikuwa yanatokea. Later on watu wakawa na zungumza, kila mtu akawa na comment kwa upande wake ama kwa namna ya kwake ya tofauti. Kila mtu alikuwa anamlaumu mwingine, huyo anamlaumu Juma Jux, mwingine anamlaumu Vanessa Mdee, na watu walikuwa wakimlaumu sana. Naweza kusema kwamba lawama nyingi, wacha niseme, zilienda sana kwa Vanessa Mdee, na wakawa wanasema kwamba yeye ndo chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano hayo. Sasa kuna chanzo kingine ama kuna kitu kingine ambacho kinatajwa kwamba ndicho ambacho kimeweza kuvunja mahusiano kati ya Vanessa pamoja na Juma Jux. Vanessa alishindwa kuvumilia ile pressure ya kwenye mitandao ya kijamii mpaka akaamua kwenda live siku moja na akazungumza kila kitu ambacho kilikuwa kinaulizwa na washabiki ama mashabiki ambao walikuwa wakimfuatilia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alishindwa kuvumilia kabisa pressure za mitandao, comments na maoni mengi ambayo watu walikuwa wakimcrush na kumzungumzia yeye. Kwa hiyo aka clear na akaweka sawa kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, na akasema kwamba yeye na Juma wameachana kabisa rasmi miezi 9 iliyopita, lakini ni marafiki, wanaendelea kuwa marafiki, wanaendelea kuheshimiana kama kawaida. Kwa hiyo wameachana, lakini hakuna tatizo wala hakuna ugomvi kati ya yeye pamoja na Jux. Ni miezi 9 iliyopita kwa mujibu wa Vanessa Mdee ambavyo alikuwa akizungumza kupitia kwenye Insta live siku ambayo alikuwa anazungumza na mashabiki wake. Kwa hiyo aliweka sawa hivyo na ikaeleweka hivyo na tukafahamu kwamba kumbe mapenzi yameisha, lakini urafiki unaendelea kama kawaida, ama ule ukaribu ambao ulikuwepo sasa utakuwa sio wa kimapenzi tena, utakuwa ni wa mtu wa kawaida tu, kwamba mtu na rafiki yake, vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea. Lakini akasema kwamba ni sababu za kibiashara pia. Alikuwa hapendi sana kuweza kuzungumza hivyo vitu kwa sababu yeye pamoja na Juma ni watu ambao walikuwa kwa muda mrefu na wamefanya vitu vingi kwa muda mrefu, vingine vilikuwa ni vya kibiashara. Kwa hiyo alikuwa hataki kuweza kuzungumzia kwa sababu pengine ingeweza kuathiri ama ingeleta effect ambayo ingekuwa ni negative kwenye hizo biashara ambazo walikuwa wanazifanya. Ilikuwa inazungumzwa hivyo. Sasa kwenye pita pita sasa hivi pia iko interview ambayo ni exclusive amefanyiwa Juma Jux na amezungumza vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho pia nimekipenda, Juma anasema kwamba though ameachana na Vanessa Mdee, ila anasifia, anasema kwamba ni moja kati ya wanawake ambao ni smart sana, lakini pia moja kati ya mwanamke ambaye anajielewa sana, lakini pia mtu ambaye atampata Vanessa Mdee kwa sasa hivi, akamwambia kwamba atakuwa amebahatika amepata mwanamke ambaye ni sahihi. Hiyo ni kwa mujibu wa Juma Jux. Taarifa sasa ambazo zinazungumzwa town zinasema kwamba Juma Jux pamoja na Trey Songz ndo inatajwa kwamba ni sababu ya kuweza kusambaratisha ama penzi lake na Vanessa Mdee kuweza kusambaratika. Ametajwa Trey Songz pamoja na Ice Prince katika interview ambayo nimekwambia iko sasa hivi pia inazungumziwa ama imetrendi, ameweka wazi, anasema kwamba alikosa kujiamini baada ya star mkubwa kutokea Marekani, namzungumzia Trey Songz, picha zake na Vanessa Mdee kubisha hodi machoni pake. Yani zile picha za kipindi kile, kama una kumbukumbu vizuri, ambazo zilitrend zilikuwa zikimuonyesha Vanessa Mdee akiwa pamoja na mtu mzima Trey Songz. Lakini Juma akasema kwamba pia Ice Prince ni star mkubwa kutokea Nigeria, pia picha zake na Vanessa Mdee kupromote wimbo ambao ulitoka mwaka 2017 ziliweza kumkosesha Juma ama ziliweza kumkosesha raha kwa upande mmoja ama mwingine mtu mzima Jux. Lakini pia marafiki wa Jux wao walimweleza kuwa picha za Vanessa na mastaa wenzake hao hazikuwa poa. Lakini pia Vanessa inadaiwa kwamba alikuwa amemweleza Juma kuwa alikuwa kikazi na wasanii hao ama mastaa hao ambao alikuwa akionekana nao kwenye picha. Sasa jua moyo bwana, moyo wa mtu ni kichaka. Juma moyo inawezekana alikuwa anaumia ama moyo alikuwa anaumia kutokana labda na love ambayo alikuwa nayo kwa Vanessa Mdee, na akawahi kumwomba kwamba azifute, lakini wakaishia kuwa kwenye kutoku, yani ile unaweza kusema kwamba msuguano fulani hivi kati ya yeye pamoja na Juma, na mpaka walikaa kipindi karibia miezi kadhaa hivi walikuwa hawazungumzi, kwa taarifa sasa ambazo zinapenyezwa na wananzengo ama wataalamu ambao wako town kati ya Vanessa pamoja na Jux. Lakini hizo zilikuwa ni hasira za Jux, na aliwahi pia kumwambia Vanessa kwamba aweze kumove ama asogee sehemu nyingine, kwa maana kuweza kutafuta boyfriend mwingine. Hii ni kwa mujibu ambavyo taarifa pia zinazungumzwa. Jux pia inazungumzwa kwamba marehemu Ruge Mutahaba alishawahi kuwakutanisha na kujaribu kuweza kuwapatanisha ama aliwahi kuingilia katika hiyo issue ambayo ilikuwa ikiendelea kipindi hicho, lakini wakawa sawa na maisha mengine yakaendelea, lakini baadaye wote tena wakashindwana ama wakashindwa, wakaamua kuweza kuachana kwa amani, ambayo pia Vanessa ndiye inasemekana kwamba aliachana na Jux na akamwomba kwamba kila mtu sasa aweze kufanya mambo yake ama kila mtu aweze kupambana na hali yake. Lakini pia licha tu ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea, Juma bado hakuweza kusita kumpa sifa ama kuendelea kumsifia Juma, kuweza kumsifia Vanessa kama ambavyo nimekwambia, na amemwagia vitu vingi sana ambavyo ni vizuri, amezungumza kiume, naweza kusema hivyo kwa sababu imekuwa tofauti kidogo. Watu wanavyoachana mara nyingi tumekuwa tukisikia tu mabaya, ila Juma amezungumza kwa uzuri, hajaleta yale mabaya ambayo pengine alikuwa akiona kwa Vanessa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Juma. Kwa hiyo jamaa amesema kwamba ni mwanamke poa sana, lakini pia ni mtu ambaye anajielewa, yuko smart na vitu vyake vinafanyika, vinaeleweka. Kwa hiyo hajamchafua wala hajamzungumzia kwa ubaya. The same kwa Vanessa Mdee, yeye mwenyewe anakiri wazi kabisa, anasema licha tu ya wenyewe kuachana, ila still ni marafiki forever. Yani kwa mujibu wa Vanessa Mdee amewahi kusema hivyo kwamba yeye na Juma wataendelea kuwa marafiki daima siku zote, kwa sababu bado wanaheshimiana. Sasa hili ni penzi ambalo limevunjika, lakini kila mtu anaonekana anamsifia mwenzake. Kwa sasa hivi Juma yuko na mtoto mwingine mzuri wa Kichina ambaye anamposti posti kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, na trend pia, shemeji mwingine ambaye yuko kwa sasa hivi. Lakini pia Vanessa alitangaza rasmi kwamba yuko single, kwa hiyo za kumtafuta Vanessa kwa sababu pia ni moja kati ya kina dada ambao wana mvuto na vitu vizuri ambavyo pia unaweza ukavipata kwa Vanessa Mdee. Kwa hiyo alitangaza rasmi kwamba yuko single na maisha mengine pia yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hizo ni pande mbili na story ni kubwa ama vitu ni vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na issue zao ambazo zilikuwa zikitokea hapo katikati. Ndivyo ambavyo taarifa zimekuwa zikitufikia na sisi tunaona ni fresh pia uweze kufahamu. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kufahamu taarifa mbalimbali za kiudaku, michezo, burudani, vyote unaweza kuvinyaka kupitia hapa. Una maoni ama kuna chochote ambacho pengine ungependa kukiongezea vizuri, pia nakupa nafasi, unaweza kukiongeza kupitia kwenye comment, na Of course ikiwa ni kitu kizuri. Lugha ambazo zitakuwa ni za kejeli, matusi, nafikiri si lugha nzuri. Unaweza kuwa mstaarabu tuna ukaandika vile ambavyo unafikiri hata mtu mwingine akisoma basi hawezi kughadhabika ama kuweza kujisikia tofauti. Kwa hiyo nafikiri tukiwa tunaenda hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Asante na heshima kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia hapa Dan D TV, lakini pia nikukumbushe usubscribe kama ni kwa mara ya kwanza, then ubonyeze alama ya kengele ambayo itakuwa inaweza kukuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa mpya, zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu sio dhambi, ni ruksa kabisa. Nakutakia wakati mwema.